Hizi taarifa majira ya saa 3:30 kwamba eneo la Goldcrest ni hoteli ambayo ipo katika jiji la Mwanza, kwamba kuna mtu amefariki dunia baada ya kujirusha. Tumefika kwenye eneo la tukio baada ya kukagua, uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba taarifa zile za awali hazikuwa za kweli, kwa sababu ukiangalia mwili wa mtu ambaye amefariki na ukiangalia umbali wa eneo linalozungumziwa kwamba amejirusha, lakini pia eneo ambalo mwili umekutwa, eneo la barabara ya lami, haingii akilini kwamba mtu anaweza akajirusha kutoka eneo la umbali ule akafika chini akawa mgongo wake mzima, miguu mizima, kichwa kizima, hakuna hata tone la damu. Kwa hiyo kwa kutumia tu uchunguzi wa awali wa kawaida, hata kama mtu hakusomea upelelezi anaweza kabaini kwamba zile zilikuwa ni habari za kufikirika. Kitu nimechojifunza ni kwamba wananchi wengi wa kanda hii wanapenda sana vitu vya ajabu vya kufikirika. Wanapenda sana hadithi kubwa kubwa za ajabu, lakini hakuna ubishi, huyu mtu amefariki wa jinsia ya kiume, ana umri unaweza kukadiriwa kati ya 25 mpaka 30. Kwa hiyo kwa taarifa za awali mimi nakanusha kwamba mtu huyu hajajirusha, lakini pia nimeulizia hotelini kama walikuwa na mpangaji wa aina hii, hakuna. Sasa kama hakuna mpangaji wa aina hii, hakuna mtumishi wa namna hii, na kwenye hoteli kuna ulinzi, huyo mtu wa kutoka huko juu akajirusha halafu asiwe na majeraha yoyote ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo kwa kifupi, tuendelee na uchunguzi na hadithi au habari kwamba mtu huyu amejirusha kutoka kwenye ghorofa kwenye hoteli ya hii ya Goldcrest si za kweli. Uchunguzi kujua chanzo cha kifo chake unaendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.